Like what you don't know what we've got, man.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.
Tulipata taarifa kwamba mzee Jengua amefariki dunia. Tuko na KADADAA ambaye naye ni moja ya watu ambao wamefika hapa nyumbani kwa marehemu Jengua, na machache ya kuweza kuzungumza kuhusu kifo cha marehemu Jengua. Pole dada.
Asante. Kwa kweli kifo cha mzee wetu kimekuwa cha ghafla, kimesikitisha wasanii wote, wameshtuka. Mimi nitaka niwaambie tu wasanii wenzangu kwamba vifo vyetu sio vyetu, vya watu wote sasa hivi vimekuwa vya ghafla ghafla. Hivyo wasanii wengi au wote wasanii wa Tanzania na dunia kwa ujumla, tumrudie Mungu, kwa sababu sasa hivi maisha sasa hivi ni tofauti na wazee wetu walioishi huko. Mfano mimi nimejirudia zangu kwa Mungu. Ndio maana nasema KADADAA sikuoni sio nini. Ah, mimi kanisani ukija unanipata. Nipo kanisani. Nadili na kanisa. Mambo ya kike ya mjini siyawezi. Toka nikiwa Kaole mimi sipendagi mambo ya magazeti, sipendagi mambo ya kujipromote kijinga jinga. Nipo kama kupromotiwa nitapromotiwa Bwana Yesu. Ndio hivyo.
Taarifa za kifo cha mzee Jengua zilikukuta ukiwa katika mazingira gani?
Msiba, taarifa za msiba zilinipata nikiwa kwenye shooting. Tulikuwa tuna shooting. Nikasoma kwenye grupu. Cha kwanza nimemuuliza mwenzangu, kuna mdada mmoja hivi msanii. Nikamuuliza hivi ni kweli? Akasema sijui, ngoja tuangalie kwenye magrupu mengine. Baadaye nikauliza kwa Kaftani, akaniambia KADADAA ni kweli. Msiba umetokea kweli. Baadaye tukaambiwa kwamba mzee wetu pressure ndio ilikuwa inamsumbua, kwa hiyo amefariki ghafla.
Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Jengua alikuwa ni mtu wa aina gani hasa kwa nyinyi ambao mnamfahamu kiundani zaidi?
Alikuwa mkweli. Alikuwa hapendi mambo ya kiki. Alikuwa ni mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida kabisa. So msanii mwingine ambaye anaishi maisha ya kujisikia, Jengua alikuwa anaishi maisha ya kawaida, anapenda kukuambia ukweli, anapenda mtu unyoke hivi. Yaani uishi katika maadili yetu ya Kitanzania, ndio marehemu alikuwa na tabia hiyo. Hapendi utoke nje ya maadili.
Ulishawahi kufanya kazi na marehemu Jengua?
Ndio. Nishawahi kufanya kazi naye kazi kama mbili au tatu. Kazi ya kwanza nimefanya naye ni Woman of Principle. Nilicheza naye yeye kama ni baba mwenye nyumba wangu, mimi nikiwa kama mama yake na Ruru Elizabeth Michael. Ilikuwa kazi ya Vincent Kigosi.
Nadhani kuondoka kwa marehemu Jengua, kitu gani ambacho labda unakiona kama kitakosekana hivi kwa sababu mzee wetu Jengua ameshatangulia mbele za haki?
Tumepungukiwa kwa kweli. Tumepungukiwa hasa hasa kwa sababu marehemu Mzee Jengua kwanza kufanya naye kazi una enjoy kwa sababu ni mkweli, ni muwazi. Anapenda unyooke na anakufundisha vitu ambavyo wewe ulikuwa hauna, au kama una matabia yako anajaribu kukurekebisha pale pale location. Tumepungukiwa. Ni kitu ambacho tutamkumbuka wasanii wengi.
Tuliona jana mitandaoni wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, lakini pia wasanii wa movie kwa ujumla wote waliposti mitandaoni wakimposti marehemu Jengua, lakini wakati akiwa hai kama hiyo hali haikuwepo hii. Mara jana kama watu walishtuka kidogo mitandaoni.
Yani sijui hata nikwambie nini. Nafikiri labda hata wao walishtuka ndio maana wakaamua kuposti. Kwa sababu kutoa taarifa ile ni njia rahisi sana ya kutoa taarifa kumfikia mwingine ambaye haelewi nini kimetokea kwa msanii mwenzetu.
Au ndio ile wanasemaga kwamba yani mazuri ya mtu hujitokeza ama kukumbukwa pale anapokuwa ameshapotea hivi, ameshakufa kama hivi mzee Jengua. Ndio maana jana watu wakakumbuka Jengua ndio kaondoka, ndio wakakumbuka kumposti.
Hapana. Unakumbuka enzi zetu za wazazi wetu, hata mtu kifariki unatangazwa kwenye redio. Tunasikitika kutangaza kifo. Sasa hivi imekuwa njia rahisi kwamba mtu akifariki tunampost, kwa sababu kuna mwingine yuko mkoani anashuti, mwingine yuko nje ya nchi. Kwa hiyo rahisi sana kugundua kwamba kumbe msanii mwenzetu ametutoka hivyo, lakini sio kwamba useme mambo ya kiki, hapana. Mimi hilo si kweli.
Kwa mara mwisho uliwasiliana na mzee Jengua lini?
Sijawasiliana naye kwenye simu kiukweli. Ila nakumbuka mara ya mwisho tulikutana, walikuwa wanaenda sijui Bagamoyo. Si muda mrefu sana. Nilikutana naye.
Ulikutana naye Jengua. Sasa hivi Jengua hatupo naye, na bila shaka watu wengi sana watamisi kulingana na kazi zake ambazo alikuwa anazifanya. Ukiangalia uwezo wa Jengua kwenye kazi za sanaa, ni nani ambao unaona kabisa anaweza kafata nyayo zake?
Kwa hawa wachanga unamaanisha kwa wasanii wa zamani?
Wasanii wachanga na wengine hata wa zamani pia.
Mimi naona mtu ambaye mwenye tabia ya kunyoosha hivi, hana kupinda pinda, nafikiri Dude. Kwa hapa alikuwa Cloud, Cloud hayupo. Nafikiri Dude. Dude naweza kusema Dude naye ana mambo ya kujani ile kujikuweza kufanya nini, yani mbwembwe mbwembwe hanaga. Anaishi maisha ya kawaida. Na ana mambo ya kujinyosha, umekosea nakwambia.
Ushawahi kukaa siku moja ukatafakari kwa nini mzee Jengua alikuwa hapendi yale mambo ambayo kama anachukiza watu hivi?
Hata mimi nilivyo ndo hivyo. Hata mimi nilivyo ndo hivyo. Mimi sipendi kiki, sipendi kujipromote kijinga, sipendi hayo maisha yangu toka nikiwa naingia Kaole nikiwa mdogo kabisa, sina tabia hiyo. Kujipromote kijinga hapana. Makiki kiki ya kishamba sitaki. Kwa hiyo nilikuwa naona tunaendana naye tu, yuko sawa, yuko sahihi kabisa. Umeniuliza kwamba mzee gani mwingine nikikaa naye mbali na marehemu, sitochoka kukaa naye yani. Wako wengi. Yuko Mwogo Mchungu, yuko mzee Chiro, umeona eh? Wako wengi, wako akina mama wapo, akina Bimwenda. Wako akina huyu mama Kanumba mara nyingi nakuwa naye. Sichoki, nafurahi, napenda kukaa naye.
Sasa neno lako la mwisho sasa, mzee Jengua ameshatangulia mbele za haki, ndio leo tunaenda kumwaga.
Mungu amlaze mahali pema, amsamee dhambi zake. Kikubwa mimi nasisitiza wasanii wenzangu tusimsahau Mungu. Turudi kwa Mungu. Hizi starehe zipo, tulizikuta na tutakufa tutaziacha. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa perfect. Yani tuseme kwamba wewe umezaliwa kwa sababu kama mimi nimeokoka eti mimi ni malaika. Umeelewa? Naweza nikaishi maisha ya kidunia lakini nimkumbuke Mungu sana. Tusiache kumkumbuka Mungu kwa sababu hatujui mwisho wetu, hatujui kesho yetu. Hilo ni kubwa.
Nashukuru sana.
Na asanteni.
Mtazamaji, ni kwamba tuko nyumbani kwa marehemu mzee Jengua, ni Mburahati hapa jijini Dar es Salaam. Wako waigizaji wengi sana ambao wamefika mahala hapa. Tunaona JB yuko hapa naye, tuna vitu vingi ambavyo atavizungumza hapa kwa sababu amefanya kazi mbalimbali na marehemu mzee Jengua. JB, pole pole kwa msiba.
Mimi niacheni kidogo, niko hoi.
Zungumza kidogo labda.
Nipeni kama dakika 5.
Okay, sawa sawa. Okay, naona. Okay, sawa sawa basi.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.